Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, CARRYMASTORY hachelewi, kauvaa wimbo wa Diamond.
Wimbo ngoma mpya ambao watu wanaielewa sana, mashabiki wa Simba, mashabiki wanaopenda mziki.
Watu wanielewa.
Naona sivyo na kidogo hii inataka kuwa vita kwa sababu Diamond ana mashabiki wa Yanga, ana mashabiki wa Azam, yani Diamond ana mashabiki yani tuseme vilabu vyote wote.
Wote wote.
Sasa kujionyesha Diamond moja kwa moja, mimi tayari nimeshaenda niko sehemu fulani.
Yani sio kwamba yeye ni kule mwanzo mwisho.
Yani yeye ni shabiki wa Simba. Yani unajua kila mtu ana kipenzi chake. Sasa kuna mtu mmoja nimeona ameweza kuposti Sallam SK hii ngoma ya Diamond ya Simba.
Ya Simba.
Baadaye kuna mtu akaja comment, kwa hiyo sisi ambao ni mashabiki wa Yanga alafu mimi ni mashabiki wa Diamond tufanyeje sasa? Naona Sallam SK akamjibu, wewe kama mashabiki wa Diamond endelea kusikiliza Jeje. Kwa hiyo hii nyingine wachie wa Simba. Umeona, kwa nini endelea kusikiliza Jeje, alafu hapa wachie wana Simba wenyewe.
Akamwambia
Kwa of course wale ambao ni msie, unajua kuna wengine, kuna wale ambao wana roho ndogo sana kwamba kwa Diamond kumbe yuko Simba.
Anaweza kumsusia.
Anaweza kama mimi bana sivi tena sitaki tena kusikiliza manyimbo ya Diamond. Mimi sitaki bana sini nini. Kumbe kwa sababu hii ngoma ipo Diamond, kila mtu ajuaga ni shabiki wa klabu anayotaka. Kwa Diamond ni shabiki wa Simba na kaamua kufanya kitu kwa ajili ya Simba.
Na wewe kama sio shabiki wa Simba usisikilize ngoma ya Simba, sikiliza ngoma za Jeje kamwambie.
Usisikilize we Jeje, nenda kamwambie si Gele ambayo yuko ameshikishwa na tano. Wewe sikiza hizo, lakini ukirudi kwenye issue ya Usimba, wewe jikatae. Kuna watu wanatamani kwamba mimi kwa sababu hii itakuwa ni kwa ajili show ya Jumamosi ambayo itafanyika pale, watakuwa inaitwa Simba Day.
Okay. Uwanja wa Taifa pale.
Wanakwambia tunataka kufanya maajabu kwa sababu kuna uwanja wa Uhuru na uwanja ule wa Mkapa. Kwa ile show kabisa ya Diamond itakuwa uwanja wa Mkapa.
Okay.
Lakini kule uwanja wa Uhuru wataweka ma TV.
Okay.
Kiingilio ni shilingi 2000. Kwa hiyo wanataka wajaze viwanja vyote viwili.
Na nje nasikia nje Manara alisema shilingi 10,000 sijui. Yaani wale ambao watakuwa nje ya uwanja wale.
Wanaangalia nje.
Ni shilingi 10,000, sijui mle ndani sijui ni shilingi ngapi, sijui ni
Kuna viingilio mle bana, ma VIP mara platinum 140,000, si shilingi ngapi, si 20,000, 10,000. Vitu viingilio wameshatoa, wamesema kuanzia leo wataanza kuuza tiketi.
Okay.
Kwa hiyo bana Diamond yupo upande wa Simba na katungia ngoma. Lakini Alikiba ni shabiki wa Yanga, ni Alikiba anaweza kufanya kitu kwa ajili ya wana Yanga ili na nyinyi msionekane. Yaani vita iendelee kwa sababu unajua ni wasimu wa muziki hawa Alikiba na Diamond. Kwa Diamond na Alikiba akiwatungia wimbo wa Yanga, mambo yatakuwa ni burudani kwa sababu huko hakutakuwa tena upinzani.
Kweli. Kweli.
Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo ni burudani kikweli.
Sasa Diamond Platnumz bwana, kabla hatujakupeleka kwa CARRYMASTORY nini ambacho amekisema Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost hiyo ngoma akiwa sonjua tena leo alikuwa kwenye interview pale Wasafi pale, unaona alikuwa kwenye ile Sports Arena, unaona.
Alikuwa interview. Okay.
So alikuwa anahojiwa pale na nini, so akapata time nini, wakaburudika, wakavaibika na hiyo ngoma yao mpya ya Simba.
Okay.
Haji Manara alikuwepo pale, amecheza kinoma noma. Mo Dewji tajiri yao alikuwa pale, Young Billionaire in Africa alikuwepo pale na amecheza kinoma noma.
Young Billionaire in Africa. Kachezeshwa na Diamond.
Amechezeshwa na kadogo.
Kapigishwa kwata. Si hapo watu wanasema hivi, kuna picha moja ambayo wamekaa Diamond na kabla hajaingia amekaa Diamond na Mo Dewji. Sasa watu wanakuambia hivi, sasa hii picha tuiiteje? Ni matajiri wamekutana au Diamond amekutana na tajiri?
Kwamba ni matajiri au
Ni matajiri wamekutana au ni Diamond amekutana na tajiri? Mi hapo kwa haraka haraka nilisema kwamba ni Diamond akutana na tajiri kwa sababu yani ukisema kwamba Diamond na Mo Dewji, kuna msamba mrefu hapo.
Diamond akakutana na tajiri.
Diamond amfikie yule jamaa, kuna msamba mrefu sana, sio leo.
Sasa Diamond akaja akaandika kwamba haya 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 wana Simba, naanza kwamba wana Simba naanza mwaga klipu zenu sasa hapa. Anasema kwamba weka klipu yako ukiwa na wanao, ndugu zako ama wana Simba wenzio au peke yako, nione vibe la ngoma yenu na jinsi ambavyo amsha amsha itakavyokuwa pale Taifa Jumamosi. Nami nitaposti clip zote hapa, waite. Unaona? So baada ya kuandika hivi bwana CARRYMASTORY bwana akaja akaibuka na yake.
Okay.
Kwanza akaweka ile ngoma na kusema kwamba huu wimbo vipi bwana, tuupitishe au tuingie chimbo? Hajaiba kweli mistari huyu jamaa. Sema kwenye ngoma hizi Diamond Platnumz anaanza kuzipatia sana. Anaonekana kwamba anawaonea huruma mashabiki wa Yanga, alafu wanamshabikia Monday.
Lazima aumie
Anasema kwamba sema ngoma hizi Diamond Platnumz anazipatiaga sana.
sana, mambo ya masingeli singeli nini.
Singeli singeli manini.
Unajua hapa ni mwendo wa singeli hapa, yani kiu chini Kata chini.
Simba.
Kwa hiyo ni bonge la singeli kiukweli, na naona ndio ile maandalizi ya juzi ambayo tulikuwa tunaona yuko busy busy na mangoma na manini nini, kumbe alikuwa anaandaa chombo kimoja hatari sana. Mimi nikajua ba anaandaa ngoma na Meja Kunta kwa sababu na alikuwa nani yule?
Na nili Dulla Makabila.
Dulla Makabila, nikajua watakuwa na Dulla Makabila, kumbe ilikuwa ni kwa sababu si mtaalamu wa singeli, labda alikuwa anampa mawatili fulani kwamba hapa itakuwa weke hivi, hapo weke hivi. Kitu kimekuja kutoka kweli ni hatari. Wana Simba wana burudani.
Kweli.
Unajua hapa kali kuna kitu amesema kwamba hivi kwamba waingie chimbo waangalie kama hajachukua mstari. Unajua kuna mstari pale si nini anaimba imba kidedea hiyo mstari ya nisha kusikia kama vile wimbo wa Tundamani, na yeye alikuwa anaisifia Simba na hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana wakina kali kidogo, lakini hamna tatizo kwa sababu watu wanasifia timu moja, wanasifia klabu yao wanaoipenda, hamna tatizo. Ndio maana wameweza kuweka vionjo kama vile vinataka kufanana fanana, lakini kila mtu ana vibe lake. Jumamosi watakuwepo wote wasanii. Atakuwepo Diamond na Haji Manara anakuambia Diamond ndo msanii atakaye perform lisali moja bila kushuka. Kwa hiyo atapanda jukwani. Kwa hiyo maana yake sio tu ngoma, ataperform jeje, ataperform magoma mengine, na Diamond anakuambia mimi sinaga dogo. Mimi sinaga dogo kwenye issue ya jukwani. Mimi nikiingia jukwani ni mwanzo mwisho mpela mpela. Kwa watu watavaibika la hatari. Na anakuambia Haji Manara unajua ndio msemaji kwamba toka Diamond amekuwa kwenye mziki hajawahi kufanya show yoyote kwa ajili ya klabu fulani isipokuwa kwa mara ya kwanza anaenda kuifanyia Simba.
Okay.
Tena nakwambia toka Mo Dewji ameanza ameujua mpira ana miaka kama vile 25 kwenye mchezo. Hajawahi Mo Dewji kuingia kwenye kituo chochote cha redio kuanza kuongea mambo ya mpira isipokuwa tu Wasafi, kwa sababu anamheshimu Diamond Platnumz. Ni hatari sana.
Sasa naona hapa comment za watu kwa CARRYMASTORY zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba yani hapo Mondi kanikera balaa, ila Alikiba naye si ni Yanga, atoe ngoma wana Yanga basi tuburudike, maana Mondi kamwaga mboga, Kiba naye amwage ugari, amwage na mchanga kabisa ikiwezekana. Kuna kwamba hii inaitwa kutuchanganya mashabiki. Sasa kama mimi timu Kiba, siku ya Simba Day nitachezaje huu wimbo aisee? Sasa kwamba kaimba upumbavu tu, alafu anasema nini?
Msimshindanishe.
Msimshindanishe na jeshi kwa kuimba. Huu ni ukoseaji wa heshima. Kuna kwamba tupo dada, tumetoa macho kweli kweli, wana Yanga wote imetukuta. Kuna kwamba Mo anacheza cheza kwamba Mo ananichekesha cheza yake. Kwamba jinsi ambavyo tunasema matajiri.
Matajiri waga wachezi sana, waweza akatoa majasho hapo.
Anarukaruka tu mdogo mdogo.
Kidogo kidogo tu yani anacheza. Unajua yule, unajua hawa watoto wa kishua. Kapiga shule gani ndio ile? Tanganyika International School ile ya Dar. Kapiga pale kafuka ile, yani ile kama mambo ya kucheza yale sio ni ya kwetu sisi Waswahili. Kwenda kushinda kwenye vigodoro wapi masingeli manini, sisi kuna cheza cheza nini. Yeye ajui hayo mambo, walikuwa ni wale watoto wa kusoma wale wanakuwa hivyo nini. Yeah, of course yeye mambo ya kucheza anawachia kina Chibu na kina Haji Manara. Haji Manara mtaalamu sana wa kucheza.
Kuna mwingine anasema kwamba potelea pote tumempenda wenyewe basi tupenda na anachokifanya. Kuna mwingine anasema kwamba hapo wana Yanga mashabiki lazima Mondi wapungue, kwamba wale wana Yanga ambao ni mashabiki wa Diamond basi lazima wapungue. Kwa sababu kwamba haki wenye pesa huwa hawajui kukatika. Ukiona mwanaume anajua kukatika viuno basi jua mfukoni ni zero.
Tayari sana, hizo ni kauli tata, sentensi tata. Kwamba ukiona mwanaume anajua kukatika sana ujue mfukoni yuko empty. Kuna wengine ndio
Sasa mbona Diamond ni mnyama kukatika?
Lakini mfukoni yuko fresh. Jana tumeona ana deposit ma manini mahela mengi mengi. Yes, ndo kazi yake ile. Yaani Diamond ni kazi yake, ndio maana anaweza anajitahidi hata kujifundisha nini, lakini angekuwa huenda asingekuwa anafanya kazi ya muziki, asingekuwa anajua, angekuwa na biashara zingine yuko busy, asingekuwa anajua katika. Unajua wanacheza kizungu kama kina Mo Dewji wanacheki anacheza taratibu nini, lakini anapewa kwa Diamond mikono juu, mikono juu, lazima achangamke naye pia.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.